Thani ashar, hadithi ya 12, anhu, kutoka kwake tena Abu Huraira radhiallahu anhu, qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, man tawaddaa fa ahsana alwudhu'a thumma ata aljum'ata fastama'a wa ansata ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati wa ziyadatu thalathati ayamin wa man massa alhasa faqad lagha, rawahu Muslim. Pana mambo mazito tena kwenye hadithi hii. Hadithi hii Abu Huraira inasema kwamba Mtume salamu amesema man tawaddaa, yoyote atakayetia udhu, bila shaka Muislamu, asiyekuwa Muislamu hatii udhu. Fa ahsana alwudhu'a, akafanya vizuri utiaji udhu wake, sio papa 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 akajipaka tu kama podari za mwanamke. Cha kukoshwa akakikosha vizuri na cha kupanguswa akakipangusa vizuri kwa kutulia kabisa. Fa ahsana alwudhu'a, kaufanya vizuri udhu wake. Thumma ata aljum'ata, kisha akaja kusali Ijumaa. Fastama, akasikiliza hutuba inapotolewa. Wa ansata, akanyamaza kimya kusikiliza khutba. Ghufira lahu, atasamehewa ma bainahu wa baina aljum'ati, kilicho baina yake na baina ya juma iliyopita, vya katikati vyote vile vitasamehewa. Wa ziadatu, na nyongeza bonus, thalathati ayami, ya siku tatu. Kwa hivyo atapata siku 10 badala ya siku 7 za msamaha. Wa mamassa alhasa, na atakayeshikashika changarawe, faqad lagha, kisha fanya upuuzi. Wakati khatibu anahutubia, wewe unachezea changarawe. Changarawe ni mawe madogo madogo ya duara yaliyoviringa, ndio hasa. Hasa hii sentence ya mwisho, atakayechezea changarawe, unapata tabu kidogo kuifikiria. Anachengezea vipi mtu changarawe? Tunarudi kule kule nilikosema katika darasa zilizopita, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa haujasakafiwa wala hauna mazulia. Nazidi kukuthibitishieni hoja yangu, haukuwa umesakafiwa wala haukuwa na mazulia, na kwa hivyo zilikuwa changarawe, vijiwe vijiwe, michanga. Na kwa hadithi ya yule bedui aliyekuja akabaua Kiswahili cha nyumbani, akajisaidia haja ndogo kwenye kipenu cha msikiti nyuma kule, masahaba wakainuka wataka kumpiga, akawazuia, halafu akaamrisha ndoo ya maji ikamwagwe pale ili ule mkojo upate kwenda zake chini, kwa sababu hapajasakafiwa. Na yule bedui ingekuwa pana mazulia, angefikiria vipi kukojoa? Ndio maana watu wakaruhusika kuingia na viatu msikitini, kwa sababu huo msikiti ulikuwa katika namna hiyo. Leo mtu anasema tuihuishe sunna ya Mtume, tuingie na viatu msikitini, lakini msikiti wenyewe kaupiga sakafu, kaupiga na mazulia, na kiatu kimekanyaga mavi ya kuku. Yanafanana vipi hayo? Kama anataka turudi nyuma kisawasawa, turudi kwanza kwenye huo msikiti wenyewe ulioingiliwa na viatu. Wewe haujasakafiwa wala huna mazulia, na watu wanaweza wakakuta changarawe humo, halafu ndo ataingia na viatu. Halafu yeye ana pesa, ana wafadhili, kashindwa nini kutengeneza msikiti kama banda la karafuu? Hauna mazulia, haujasakafiwa, ili apate kuingia na viatu. Anasubiri msikiti umetengenezwa, umepigwa tiles, umepigwa na mazulia na maesi, halafu ingia na kiatu chake kilichokanyaga mavi ya paka. Halafu akisujudu ukiwa nyuma yake, harufu yote inakuja upande wako kama ugoro. Hawa hawataki sunna, wanataka ubishi. Watakao sunna hawaleti mambo namna hii. Huko si kuhuisha sunna za Mtume, huko ni kuleta ubishi usiokuwa na maana. Tumefahamiana? Halafu la ajabu, mtu nyumbani kwake anavua viatu pale mwanzo kwenye lile dasta la kufutia miguu lile. Na ukifika ukiingia na viatu, ah bwana viatu vua hapa bwana, ukumbi wangu kautia mazulia. Msikitini anasema ingia na viatu sunna. Nyumbani kwake anasema bid'a kubwa sana kuingia na viatu, vua hapa mwanzo. Ndio unakuta watu labda hii wanapindua pindua fikra, tunapata mashaka makubwa sana ya watu ambao hawataki kusoma kwa kufikiri vizuri na kutuliza akili zao. Basi tusameheane na sisi tunawaambia, kwa sababu wao wanasema maneno mengi sana tunayasikia, lakini sisi tunasema kitaaluma na katika uwanja wa elimu tutasema. Hatukai tukafanya malumbano wala kujibizana, lakini likifika somo Tutalisomesha na tutaeleza yale tunayoyaona sisi katika somo linalohusika. Lakini hatukai sisi tukalumbana tukafanya malumbano, hatutaki malumbano. Tuko kwenye masomo. Lakini likifika somo limegusa jambo, tutagusa na sisi. Hatuachi. Akutendaye mtende, mche asiyekutenda. Waswahili wamesema akutendaye mtende, mche asiyekutenda. Ukupigao ndio kufunzao. Twendeni tushuke. Imefahamika hiyo. Wa man masal hasa, atakayeshika shika vijiwe, faqad lagha, kisha fanya upuuzi. Rawahu nani? Muslim. Athalithu ashara, hadithi ya 13, anhu, kutoka kwake tena Karindima na Kavinjari, yule yule bwana Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallam kasema, idha tawaddaa al-abdu al-muslimu au al-mu'minu faghasala wajhahu kharaja min wajhihi kullu khati'atin nadhara ilayha bi'ainaihi ma'a al-ma'i au ma'a akhiri qatri al-ma'i fa idha ghasala yadayhi kharaja min yadayhi kullu khati'atin kana batashatha yadahu ma'a al-ma'i au ma'a akhiri qatri al-ma'i hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunubi fa idha ghasala rijlaihi kharajat kullu khati'atin massatha rijlahu ma'a al-ma'i au ma'a akhiri qatri al-ma'i hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunubi. Rawahu Muslim. Tuende nayo hadithi ya 13 kutoka Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallam kasema, idha tawadda al-abdu al-muslim, atakapotia udhu mja muislamu au al-mu'min au mu'mini. Inaonekana mpokeaji hadithi kati ya shaka. Ama Mtume sallam kasema idha tawadda al-abdu al-muslimu au idha tawadda al-abdu al-mu'minu. Tumefahamiana kati ya shaka. Wajha faghasala wajhahu, akaukosha uso wake kama ilivyo kwenye aya faghsilu wujuhakum, akaukosha uso wake, basi kharaja min wajhihi, patatoka kwenye uso wake kullu khati'atin, kila kosa, nadhara ilaiha, alilolitizama, biainaihi, kwa macho yake mawili, biainaihi, kwa macho yake mawili, ma'al mai, yatatoka pamoja na maji yanaposhuka, au kati ya shaka ma akhiri qatri almai, pamoja na la mwisho tone la maji linalotoka, na ile madhambi yatatoka. Sawa tu ikiwa pamoja na maji, ikiwa pamoja na tone la mwisho la maji. Fa idha ghasala yadaihi, basi atakapokosha mikono yake miwili, kharaja min yadaihi, patatoka kwenye mikono yake miwili, kullu khati'atin, kila kosa, kana batashata, lililokuwa limeshikwa, yadahu, na mikono yake miwili, ma'al ma'i, pamoja na nini? Na maji, au ma akhiri qatri alma'i, au pamoja na nini? Tone la mwisho la maji. Batasha manake mkono umetumika kulifanyia kazi, kwa kushika, kwa kupiga, kwa kugusa, kwa kufanya chochote. Na hii ndio naipata wa idha batashtum batashtum jabbarin inna batsha rabbika la shadid. Na lile kabila la ujamaa upande mmoja albattashi. Haya, hatta yakhruja naqiyan, mpaka atatoka msafi, naqiyan, msafi, minadhunubi, dhidi ya madhambi. Fa idha ghasala rijlaihi, atakapokosha miguu yake miwili, kharajat kullu khati'atin, yatatoka kila makosa, massatha rijlahu, yalioguswa na miguu yake miwili, ma'al ma'i, pamoja na maji, au ma akhiri qatri alma'i, au pamoja na tone la mwisho la nini? La maji, hata yakhruja naqiya min adh-dhunubi, mpaka atoke msafi dhidi ya madhambi. Rawahu Muslim, kaipokea Muslim. Kwa hivyo udhu peke yake ni kifuta dhambi. Udhu ni ibada moja muhimu sana na ni ibada moja kubwa sana na ina fadhila nyingi sana. Na katika hadithi hii inaonyesha wazi kuwa yale mambo ya msingi ya udhu hapa yamefanyaje? Yametajwa. Arabiu ashara, la 14, anhu, kutoka kwake tena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, Mtume salam kasema, as-salawatu al-khamsu wal jum'atu ila al-jum'ati wa ramadhanu ila ramadhana mukaffiratun lima bainahunna idha jtunibatil kaba'ir. Rawahu Muslim. Hichi kipengele cha ziada kinapatikana kwenye hadithi. As-salawatu al-khamsu, sala tano, wal jum'atu ila al-jum'ati, na Ijumaa mpaka Ijumaa. Yani sala tano nakusudia sala mpaka sala, alfajiri mpaka adhuhuri, adhuhuri mpaka alasiri, alasiri mpaka magharibi, magharibi mpaka isha, na isha mpaka alfajiri. Zile interval, vile vipindi vya kuacha sala moja kwenda sala, kutoka sala moja kwenda sala nyingine, ndo as-salawatul khams. Wal jum'atu ila al-jum'a, na Ijumaa mpaka Ijumaa kwa ofa ya wiki. Wa Ramadhan ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhan kwa ofa ya mwaka.
Kwa hivyo ile ya sala ni ofa ya siku, ya Ijumaa ni ofa ya nini? Ya wiki, ya Ramadhani ni ofa ya nini? Ya mwaka. Vyote hivi mukaffiratun ni vifuta dhambi lima bainahunna, kwa yale yanopita baina yake. Kutoka alfajiri mpaka dhuhuri yanopita katikati yanafutwa. Kutoka dhuhuri mpaka alasiri yanopita kati yanafanyaje? Yanafutwa. Na hivyo hivyo na kwenye Jumaa na Ijumaa na kwenye nini Ramadhani mpaka Ramadhani. Lakini kwa sharti idha jitunibatil kabair, yatakapoepukwa yale makubwa makubwa ambayo tunasoma al-kabair, sio? Al-kabair siku yake lini? Tushamaliza, tumeingia kitabu chengine. Mmeweka kumbukumbu vizuri kweli. Jumapili tunasoma kitu chengine tena. Tumekisoma kwa hivyo al-kabair, Idha jtunibatil kabairu, yatakapoepukwa makosa makubwa makubwa. Asije mtu akawa anajifanyia madhambi makubwa, anazini, analawiti, analawitiwa, analewa, anaiba, anasema uongo, halafu akafikiri sala zitamfutia, Ijumaa itamfutia na Ramadhani itamfutia. Hapana. Haya ni yale ambayo sisi binadamu hatuwezi kuyaepuka. Kullu ibni adama khata khata. Haya ndio ambayo yamepata ofa. Yale makubwa ni lazima kuyaacha na ni lazima kutubu. Tumefahamiana vizuri hapo? Idha ila lamam, lamam ndio yale ya kawaida ambayo mimi na wewe tunayafanya, lakini wewe mwenzangu labda unanizidi au unanipungua kidogo. Idha jitunibatil kabair, yatakapoepukwa makosa makubwa makubwa. Rawahu Muslimun, hadithi ikaipokea nani? Kaipokea Muslim. Al-khamis wa ashar, hadithi ya 15, anhu tena kachachamaa kweli Abu Huraira kutoka kwake, na ndio maana Abu Huraira ana hadithi nyingi. Qala, kasema radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat? Qalu bala ya Rasulullah. Qala isbaghu al-wudu'u ala al-makarih wa kathratu al-khuta ila al-masajidi wa intidharu as-salati ba'da as-salah fadhalikum ar-ribat. Rawahu Muslim. Kaipokea Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ala adullukum, je, nisikuonesheni ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, juu ya kile ambacho anafuta Mwenyezi Mungu kwa kitu hicho makosa, wa yarfa'u bihi darajati, na ananyanyua kwa kitu hicho daraja. Istifham tashwiqi, kama ile hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Ala adullukum, je, nisikuonesheni? Anawaweka watu katika hamasa. Qalu, wakasema masahaba, bala, hapana, tuoneshe. Na hii bala jibu lake linakuja ikiwa kwenye suali kuna hamza tustifhami wa nafi. Alaysa Allahu bikafin abda? Bala. Alaysa Allahu biahkamil hakimina? Bala. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhya almauta? Bala. Alastu birabbikum? Qalu bala. Ile bala inakuja ikiwa nyuma kule kuna kitu cha kuulizia na cha kukataa. A laisa, a lastu, a la, ndio jibu lake linakuwa bala. Vinginevyo ukipeleka tu bala unaharibu maana. Bala haitumiki mpaka nyuma kuwe kuna istifham maa nafi, kuuliza na kukataa. Ile ala adullukum, a ya kuuliza, la ya kukataa, zije mbili, alaisa, ala au hala, ndio kule unaweza kuleta bala mbele katika matumizi fasaha ya lugha ya Kiarabu. Bala, wakasema hapana, tujulishe ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala, akasema isbaghul wudhui, kueneza udhu ala almakarihi. Hii ala almakarihi imeleta mzozo kidogo katika tafsiri. Wako waliosema kueneza udhu katika viungo, wakasema makarihi ni viungo al-a'dha. Lakini wengine wakasema ala almakari, kueneza udhu wakati wa vitu vya kuchukia chukia, vya kuchukiza. Yani kama mfano umekerwa, umetafirishwa hivi na nini, wewe ondoka nenda kati ya udhu. Nafikiri mwandishi wa kitabu hiki na huyu anaye comment kasema hivyo. Namba 4 kasema almashaqu wa qam'u shahawati nafsi bi talabi thawabi llahi ta'ala wa izalati makaidi shaitani wa qahri nafsi fi takmiliha fi almuwadhabati ala taharati wa salati wal ibada. Yeye kasema ala almakari, wakati wa maudhi. Ukipata maudhi nenda kati ya udhu, ndio alivyotaka huyo. Lakini inawezekana huko kwenu wengine wamesema ala almakari kwa maana kwenye viungo, kueneza udhu kwenye viungo. Tizameni vizuri kwenye tafsiri zenu. Lakini kwangu mimi kasema yani katika mambo ya kukera na kuudhi, ukipata kero na tafrani kati ya nini? Kati ya udhu.
Wa kathratul khuta, na wingi wa hatua, ila almasajidi, kwenda misikitini. Kwa unakwenda sana misikitini, na misikiti hata kama ni mbali, mengine unaifuata upate fadhila. Nayo akaisema inaongeza. Wantidharu sala baada sala, na kuingojea sala baada ya sala. Kama sisi hapa tumesali magharibi, tena tuko humu humu mpaka inaingia nini? Alishai. Sasa hizi tukizipata sana zina faida kubwa sana za kutusamehe madhambi na kutupandishia nini? Daraja. Tumefahamiana? Na mara nyingi darsa ndo zina msaada huo. Ukiwa na darsa, ratiba yako ya madarsa ya kuhudhuria au ya kufundisha, basi utapata intidharu sala kutoka sala mpaka sala. Mengine yanaonekana ni mambo ya wazee tu. Ukaenda misikitini mengine sasa hivi, msikiti mwingine utakuta wazee ndio wamo ndani msikitini, wengine wanasinzia, mwingine anajijaribu tu kuleta tasbihi hivyo hivyo kwa kujiforce, alhamdulillah, mwingine anajitahidi kusoma Qur'ani, wengine wako barazani wanakunywa kahawa wanasubiri adhana. Lakini wengine hawapo kabisa, wameshasali wamekwenda mpaka waje waitwe tena, wanakuja na mambo kama haya. Hasa baina al-maghribi wal ishai ni wakati mzuri sana wa kuwa wewe uko msikitini unasubiri salati isha. Ile ya dhuhuri na alasiri parefu sana pale, na alfajiri mpaka dhuhuri ndo kama vile haiwezekani, lakini baina al-maghrib wal isha inafanya kazi sana, kwa sababu hapa ni pafupi. Lakini adhuhuri na alasiri inatukuta sio wengine. Anajua huyu wakati tunafundisha chuoni pale shakhsi, mimi nafundisha na wenzangu pale madrasa, tunasali adhuhuri hapo hapo mpaka alasiri inatukuta hapo hapo, inatokea. Lakini si watu wengi wanaopata fursa hizo. Fursa hizo kwa watu wengi zinajitokeza baina al-maghrib wal isha kama mnavyoona.